Tano ya kutupuuza na kutufanya sisi ni mali yako binafsi inatosha. Kwa hiyo Mbulu mjini, naombeni, tuna madiwani wangapi? Tuna madiwani 16 eh? Kama ni halmashauri moja, sio? Halmashauri ya mji wa Mbulu madiwani tunao 16. Asante. 16 wanatosha kuunda halmashauri ya mji wa Mbulu itakayoongozwa na Chadema. Sawa sawa. Sasa najua nyie watu wa Mbulu ni wajukuu na vitukuu wa Chief Herman Sarwatt. Sasa kama Sarwatt alikataa unyanyasaji wa TANU mwaka 1960, nyie wajukuu na vitukuu wake, na waombeni mkatae unyanyasaji wa CCM miaka 60 baadaye. Kwa hiyo piga kura ya madiwani wa Chadema tuunde halmashauri. Piga kura ya mbunge Gervas Sulle ili tupeleke bungeni mtu anayeweza kuzungumza. Tupeleke mtu anayeweza kuzungumza, tusipeleke bubu. Bungeni ni mahali pa kuzungumza. Sawa sawa, si mnafahamu? Alafu ile kubwa yake ile ya tatu ni za Magufuli ama za Tundu Lissu. Sawa sawa. Sasa mimi nawaombeni, mimi sitakuwa rais wa aina ya Magufuli. Sitanyanyasa mtu, sitadharau mtu, sitaonea mtu, sitawafanya nyie ni shamba langu binafsi. Sawa? Tawatendeeni haki, tawatendeeni haki, kwa sababu ilani yetu ya uchaguzi, agano letu na Watanzania kwenye uchaguzi mkuu huu linazungumzia uhuru, haki na maendeleo ya watu. Kwa hiyo unapochagua siku ya Jumatano ya tarehe 28, unapopiga kura ya rais, ujue unapiga kura ya rais atakayetetea uhuru wako wa kutoa maoni na kuamua aina ya utawala unaoutaka. Utakuwa unapiga kura kuchagua mtu atakayetetea haki zako, na utachagua rais atakayesimamia maendeleo yako. Nimesema tukamwambie mitano inatosha, tumpakie kwenye ndege tumpeleke Chato alikojenga uwanja wa ndege Mbeya.